Tena kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo hapa Benjamin Mkapa mchana wa leo. Tumewaita kuzungumza mambo mawili matatu, hususan yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika miezi ya karibuni. Watu wengi hudhani kwamba serikali huwa inajitokeza pale tu panapokuwa na mafanikio, baadhi ya watu hususan kwenye sekta ya michezo. Na niliona hiyo sana wakati Serengeti Boys ilipofika fainali kule na Mheshimiwa Rais kutoa ndege na tukajoin na wabunge tukaenda kule, watu wengi walisema kwamba oh, timu ya taifa mbona hamkushughulikia toka mwanzo? Wasichokijua, na ndicho ambacho leo nitaka tulizungumzie, kwamba ile timu kwenda kule pamoja na jitihada za TFF ambao tunawapongeza sana, lakini kuna mkono mkubwa wa serikali iligharamikia maandalizi na safari yenyewe including allowances, na ndio mfumo ya kidunia. Sasa timu kwenda, timu ya wabunge nayo kuungana nayo ni sehemu ya kuongeza hamasa na si dhambi. Wenzetu wote duniani hufanya hivyo. Juzi nilikuwa naangalia hapa Norway, ule mchezo waliotolewa na robo finali na England, hii World Cup. Moja ya ahadi ya kiongozi mkuu wa taifa lile, kwa maana ya ile utawala wa kifalme, alisema timu ikifika nusu fainali atakwenda kuwapa support. Yule prince wa Saudi Arabia aliahidi timu ya nchi yake ikifuzu kwenda second round atakwenda. Hata club zetu hizi zikifika hatua fulani, unaona support inazidi inazidi kutoka serikalini, kutoka kwa wao wenyewe viongozi wao. Ni mfumo wa kidunia, wala si dhambi. Lakini pia tofauti, sisi tunagharamia serikali, kwa maana serikali inagharamia. Leo timu yetu ya riadha, ngumi, judo, kuogelea ipo Glasgow kwenye Commonwealth. Kila kitu, maandalizi yote imefanya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia, yote kuanzia gharama za tiketi, posho, mavazi, lakini nobody knows. Kwa hiyo timu hapa ikishinda medali, serikali ikiwapongeza, watu wanadhani serikali imedandia, imewekeza hela na tunafanya vizuri. Bondia wetu mmoja ameshafuzu kwa second round. Kuna rekodi ya taifa iliyokaa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri asema ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu? Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi.
Tulikuwa na Davis Cup hapa Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliyekuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake, serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikaenda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ilikuwa wapi siku zote? Kwa nani alioipeleka ile timu kule? Nani anagharimikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi. Nataka niiweke vizuri. Nchi hizi zetu zinazoitwa zinazoendelea ambazo zimefanya vizuri kwenye sekta ya michezo ni zile ambazo kiongozi mkuu wa nchi awe na hiyo political will, utashi wa kisiasa kwenye hiyo sekta, hususan hii ya michezo. Tumeona, tuwe mfano mataifa mengi tu. Mataifa unaosikia yanafanya vizuri kwenye sports wakati ule miaka ya nyuma, Daniel Arap Moi, Mungu amrehemu, rais wa Kenya, alikuwa anapenda sana sports, aliwekeza sana kwenye riadha. Ndo haya matunda mpaka leo Kenya wakija mpaka kwenye NBC Marathon wanachukua namba 1 mpaka 5. Na miaka ile Kenya ilikuwa ishikiki. Waliandaa mpaka All African Games mwaka 1987. Ni political will ya kiongozi mkuu wa nchi. 1996 ilibaki kidogo waandae AFCON tena peke yao. Kulikuwa na political will ya kiongozi mkuu wa nchi. Anaelekeza pesa hizi ziende kugharamikia timu ya riadha, timu ya swimming. Wakishinda wale medali au wakifanya vizuri, wakiitwa na Ikulu au serikali kwa sababu anaenda kuongeza nguvu, serikali ilikuwa wapi siku zote? Nani kawaambia? Mnajua nyinyi kwamba timu ya taifa hizi inacheza huko Commonwealth? Mnajua timu iliyoko kule Morocco imegharamikiwa na serikali? Kuandaa mashindano kwa mfano kama AFCON ni lazima kuwe na political will ya rais. Bila kufanya hivyo utapiga mark time. Kama usema bwana, hizi pesa hizi tunazopeleka timu ya taifa Glasgow au timu ya long tennis Congo Brazzaville, hizo zitoeni hapo, kanueni mbolea, au kuna kipande cha barabara kakimalizieni cha Mtoni kwa Azizi Ali. Ungeweza kusema yeye ni namba moja kwenye nchi, anaelekeza pesa ziende kwenye sekta ya michezo, lakini akielekeza au serikali ikiamua sasa itoe ndege kwenda kusupport, kwa mfano kesho kutwa Twiga Stars kesho wanacheza na Burkina Faso, wakishinda maana yake advantage kubwa kwenda robo finali. Waziri akatoka akawapongeza na akasema tutakwenda kuongeza hamasa, mlikuwa wapi siku zote? Sasa tulikuwa wapi? Kwani ya maandalizi kayafanya nani? Yaani tulikuwa wapi? Hiyo serikali ilikuwa wapi? Kwani nani kawapeleka kule Morocco? Kuna mtu katoa pesa zake mfukoni kwake kasema bwana hizi hapa. Serikali hii.
Hatutaki lugha ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Serikali inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inapofanya mambo mengine kwa ukubwa wake, ndio dunia, yani ndio mifumo ya kidunia. Ukifanikiwa kufuzu hapa, support inaongezeka, support inaongezeka. Ndio timu, hata timu zetu Yanga, Simba, mnaona support wakifika mbali zaidi. Serikali ishatoa ndege kwa club hizi. Kwa nini hawakutoa mbona raundi ya kwanza? Lakini wamefika labda kwenye level ya final, sio toa ndege hapa. Sasa mimi niwaombe wanahabari, kinachofanywa na serikali hii kwa hivi sasa tunatakiwa tukiunge mkono, hususan kwenye eneo hili la michezo. Mimi nimekuwa kwenye mpira miaka mingi, nimeona, nimeuishi. Kuna wakati hapa timu ya taifa hii ya mpira wa miguu, senior team, ilikuwa inakaa hapo Salvation Army. Mzee Karigo anakumbuka hapo, Jeshi la Wokovu. TFF wanachanga huku, wanafanya wakati huo Fatu wanahangaika huku, wanahangaika huku. Leo timu ya taifa inakaa mpaka Johari Rotana. Imagine ndugu zangu, kuna political will ya serikali. Zamani timu kwenda Commonwealth Mbinde, miaka ile sisi waandishi wadogo wadogo yanapita mabakuli, mfadhili huyu anatoa milioni 5, huyu akatoa milioni 10, patikane tiketi, posho hakuna. Timu ilikuwa ikirudi malalamiko, hawajalipwa posho zao. Guys, kuna utashi au utayari, utashi wa kisiasa ambao unapelekea sasa hivi nyinyi hamkuwepo wakati hizi timu zinazozisikia chana football tu za kuogelea, judo, zilikuwa hazipati nafasi ya kwenda kushiriki, wakati mwingine kwa kukosa ticket. Kuamua tu kuleta AFCON kwetu, kwa maana ya partners na wenzetu wa East Africa, Kenya na Uganda, ni utashi wa kisiasa. Angeweza kusema mtaandaa Kenya na Uganda, mi pesa hizi zifanye shughuli nyingine. Alafu mind you, only country katika hizi nchi tatu ambazo tumepewa tutakuwa na miji mitatu. Wenzetu wanatumia Nairobi na Kampala. Sisi tuna Nairobi, tuna Dar es Salaam, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Kuna fursa ngapi zitatokea? Mimi sijawahi katika maisha yangu kuona rais mara katoa ndege, mara analeta AFCON, mara timu hizi za mpaka za mpira wa tennis sijui kuogelea. Mimi najua yani hapa juzi nilikuwa unasikia nilikuwa niko baharini, timu inacheza ya tena, nimeona kwenye grupu akina Karigo na akina Mkenge, bwana ndio mechi nataka kuanza, mimi ndo naingia baharini. Baadaye nimerudi late hours karibu saa 9 saa 10 asubuhi nikaposti. Kwa nini hujaposti saa zote? Watu wenzangu wote wanajua. Nasubiri timu iende, hufanyi press, umekaa tu muda wote. Mimi jamani, mimi sio msemaji wa klabu, mimi msemaji wa timu za taifa. Siwezi tu nikaamka asubuhi nikiona mic imeniletea niseme, mimi sio utafanyaji kazi wangu. Mlokuwepo kwenye media mnajua. Mimi sifanyi kazi nikiona mic tu, unajua, mimi nafuata utaratibu. Baraza wananielekeza, wizara inaniambia, siwezi tu nikajiamulia. Hizi ni timu za taifa, sio klabu hii jamani. Lazima uchunge unachokisema, upate details. Sasa mimi nikae tu nikiona mic chaku chaku online TV nimeikimbilia. Hapana. Never.
Mtanisamehe jamani, mimi sio ufanyaji kazi wao, ufanyaji kazi huo mimi mnanijua. Mlokuwepo wakati nikiwa msemaji wa club, nilikuwa staki hizo. Nikimaliza mpira mic zimesogea, tutakutana kwenye sababu lazima niwe na details na kusema bila, yani hasa ukiwa una furaha sana, sababu kwenye hizi mambo ya michezo kuna siku una furaha sana umeshinda, kuna siku unafungwa una huzuni sana. Unaweza, ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema jambo ukajuta, nilisema hivi, kumbe furaha ilikupitiliza au hasira na huzuni ilikupitiliza. Ndio maana wa tulivu, napata details, baraza linanielekeza, bwana msemaji, twende ukaseme. Unasema 1, 2, 3. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niliweke hili vizuri, isije ikatokea mkaanza kusema serikali inakaa tu haifanyi kitu. Twiga juzi kuna mmoja kaandika mpaka waziri aoneka, waziri che kapitisha budget juzi na naibu waziri kwenye wizara yao, timu iko Morocco sasa hivi inacheza. Sasa mnataka yani wafanye nini? Kwa hiyo itakatoka mwanzo kesho. Hapana jamani, hizi ni timu za taifa. Serikali ina support mpaka clubs. Mara ngapi mmeona support ya Mheshimiwa Rais kwa club zetu pale zinapofanya vizuri? Nilitaka hii iwe very clear kwamba kuna mchango wa serikali kutokea kwenye maandalizi. Tena sio maandalizi tu ya kwa maana ya kwenye tournament yenyewe, maandalizi ya kujiandaa. Tunakwenda timu ya yetu Poland mwezi ujao. Leo umemsikia pale Mheshimiwa Rais anasema wao katika mchakato wa kuongea na serikali sio tu kwenda kushiriki Poland, hiyo guarantee serikali itagharamikia, na maandalizi yani ile kama mnaita maandalizi ya mashindano mwezi ujao timu nakwenda. Mmemsikia Rais wa TFF akishukuru na kuipongeza serikali. Kuna mashindano ya dunia Qatar mwisho wa mwaka huu. Yote ya maandalizi yanafanywa na nani? Ni serikali. Na narudia jamani, sisi wengine tumekuwa tumezishuhudia nyakati tofauti tofauti za wakuu wa nchi. Mnyonge huyu mnaomwita mnyonge katika hili ni sio mnyonge, ana utashi wa kisiasa. Mimi nishasafiri na timu ya taifa ya vijana under 17 kutoka Dar es Salaam mpaka Bulawayo. Mzee Karigo ulikuwa Bulawayo Harare? Harare mwaka 2004 sio na 5 tunafuzu ile, baadaye tukanyang'anya nafasi ya kushiriki kosa la Nurdin Bakari kwa basi. Dar es Salaam mpaka Harare kwa basi na timu yetu, sio mie peke yangu, na timu ya under 17. Yaani mkata hapa Mbeya, Mbeya, Tunduma, Tunduma, mnapita siu nani Lukapili mpo, yaani mnatembea na mpaka mnafika Hoi. Mzee Karigo wakati alikuwa Zimbabwe ndio kaja kutupokea. Huyu yuko kwenye timu za taifa muda mrefu sana. Yeye ndio katupokea, yeye mwenyeji pale, ndio hivi hoteli hapa.